Ziko habari nyingi. Huyu ndio mtoto wa Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Ngai numwe, lakini nzia sya uthi kwake ni tofauti. Wewe na yaku na kwa na yakwa na Ngai ni wiva. Thina ni chao tutethane ni kanisa tethane kanisa imwe kanisa msikiti msikiti.
Biblia hakuna dini Yesu alileta hapa duniani na hakuwa na dini hapa.
Kwa hivyo nataka kutuambia Yesu alikuwa hana dini.
Etawa ata watumiwe ndi musomangi wa Bible muno, but uwatumiwe jangwani mwana etawa mwana niwe.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, tumeweza kufika katika kaunti yetu ya Machakos, ambaye tuko katika mji wa Mlolongo katika Daawah Mitaani kwa ajili ya kuzungumza na ndugu zetu katika binadamu ambaye si Waislamu. Kwa hivyo tumeweza kufika hapa na fuata nami katika programu hii uweze kujionea mengi na kusikia mengi ambaye yapo katika binadamu baina ya Wakristo na Waislamu. Kaka, habari yako? Hapa kuna ndugu yangu ambaye ningependa kuzungumza naye tuweze kumfahamu, ni Simon Chalo. Wewe ni mkazi wa Machakos ama ni mpita njia?
Mi ni mwenyeji wa Machakos.
Asante, ubarikiwe sana. Mimi ni Muislamu na wewe?
Mi ni Mkristo.
Asante. Swali kidogo, kuna Muislamu na kuna Mkristo. Swali ambalo tunajiuliza, Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni moja. Na imekuwaje leo kuna Muislamu na kuna Mkristo wakati tunamfuata Mungu moja?
Sasa hapo tuseme ni itikadi ya kila mtu. Kuna venye mimi naamini niko Mkristo, wewe unaamini Muislamu, kuna mwingine anaamini dini nyingine, lakini hao watu wote tunaabudu tu Mungu mmoja.
Swali najiuliza, kama tunaabudu Mungu moja, mbona kuwe kuna kanisa na kuna Muislamu na kuna msikiti? Kwa nini tusiwe na nyumba moja ya kumwabudu Mungu kama Mungu wetu ni mmoja? Na tunaposikia katika maandiko Qur'an na Biblia kubali, njia ni moja ya kwenda kwa nani?
Enda mbinguni.
Hii ingine ni ya kwenda motoni, si ni kweli? Sasa imekuwaje leo kuna Muislamu na kuna Mkristo, kuna kanisa na kuna msikiti, na Mungu ni ngapi? Je, aliyetengeza hizi njia ni Mungu aliyetuumba au ni binadamu mwenyewe?
Kulingana na venye kuko saa hizi, tunaamini Mungu ni mmoja, lakini tukiangalia sasa sana sana maisha yenye tunaishi saa hizi, kanisa zimetokea na si Mungu amezitoa, ni watu wenyewe. Mtu anajitoa anaanzisha kanisa yake, unaona?
Ala, kwa hivyo nataka kuniambia hii makanisa yote ambayo mingi imetokea ni mtu anakaa anafikiria, anaona hapana, acha nianzishe ya kwangu nipeleke maisha.
Kwa upande wangu sasa mimi nikiongea sana sana, makanisa nyingi saa hii ukiangalia, nyingi zimekuwa ni kama biashara.
Ni kama kazi ambayo ni biashara naifanya. Asante. Je, tuache wale Wakristo na biashara zao, tuache makanisa na mambo yao. Je, mimi na wewe mbona tusiwe na njia moja ya kwenda kwa Mungu?
Sasa kulingana na mimi na wewe ni imani yako sasa mwenyewe. Wewe ndio utaamua.
Lakini naposoma maandiko ndani ya kitabu cha Biblia kinasema Mungu ni ngapi? Ni mmoja. Njia ni ngapi? Ni moja. Ubatizo ni ngapi? Moja. Sasa vipi mimi niwe na imani yangu tofauti na wewe uwe na imani yako tofauti wakati njia ya kwenda kwa Mungu ni moja?
Sasa hapo
Kana ngukule kwa Kikamba ngukule ati ni chao chokie chethiwa Ngai numwe, lakini nzia sya uthi kwake ni tofauti. Wewe na yaku na kwa na yakwa na Ngai ni wiva. Thina ni chao tutethane ni kanisa tethane kanisa imwe kanisa msikiti tethane msikiti umwe tethane nzia iva niki kwina nzia ile na Ngai numwe.
yupo kulingana na upande wakwa yuna nataka kusisia kindini muno muno. Twasisia ki makanisa na twasioka saidi ino ingi ya okay ukabila. Nita kindini yundu wizaithia kwina ukabila mwingi ukezaithia nye ni anzeti ni Mukamba, nye ni Muislamu, nye ni lugha tofauti. Yu onazio makanisa ita siogeza ita sina ukabila windini Ngai numwe nukuelewa no ndumwe na izia yu sisi wote ni binadamu, lakini utapata wewe ni Mluya, mimi ni Mkamba, na juu tunafuata ukabila ndio unaona hata kwa siasa unaona, oh, mimi sitapigia Kalonzo, mimi nitapigia sijui Musalia. Kwa nini? Ni ukabila iko ndani. Lakini tukirudi kwa kindini utapata kanisa ni moja, Mungu ni mmoja. Lakini mimi nasema mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Lakini hizi vitu zote ukiunganisha, njia utakuja kupata ni moja.
Na swali linakuja hapa, kuna Yesu na kuna Muhammad.
Wote nani amewatuma?
Ni Mungu.
Kwina Yesu na kwina Muhammad. Onthe matumiwe no?
Ni Ngai.
Netha onthe matumiwe ni Ngai. Nje Yesu atumiwe ambĩĩsye Ukristo na Muhammad ambĩĩsye Uislamu kana matumiwe nzie mwe thina wiva?
O andu aya onthe matumiwe makaenese maenese injili.
Netha Yesu atumiwe ni Ngai na Muhammad atumwe ni Ngai. Nonthe matumiwe ni Ngai umwe. Niki umunthi kwina Mkristo na kwina Muislamu na Ngai ni umwe na Yesu ai na nzie mwe na Muhammad na nzie mwe?
Yu vau nitwacoka kulingana undu ngukwia ngukueleasya ya twethiwe na ukabila.
Je, Yesu na Muhammad nzia yo ni imwe kana ile?
Vau nditonya ukuelesya nile kana ni imwe nundu na yu nasyoka nthini wa Muhammad ndisi kulingana na ivuku yenyu mwaminia ata nukuelewa.
Aya, kindu cha mbee Muhammad witikite ai Muislamu. Nwitikilite u?
Ya.
Nake Yesu endi niva?
Ndae Mukristo.
Yesu ni Mkristo. Nthini katika maandiko ma Bible waona bandu Yesu ai Mkristo.
Nthini wa Biblia ndienda ukukenga muno nundu ndisi kinthini cha Biblia.
Asante. Kakangu anasema upande wa Biblia hajui sana, ninge ni mwenyeji wa Machakos ama ni pita njia tu.
I'm a staunch resident of Machakos County.
Asante, ubarikiwe sana. Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mimi naabudu msikitini na wewe?
Kanisani.
Asante. Mimi namfuata Mtume Muhammad na wewe?
Namfuata Yesu Kristo.
Asante. Je, Yesu aliyemtuma ni tofauti na aliyetuma Muhammad?
Kulingana na mimi hakuna tofauti.
Asante. Na je, mbona Muhammad umfuate ama habari zake hauna?
Habari zake sina, lakini nikiwa nazo nitaweza kubaliana na kulingana na vile naelezwa habari zake, na sio eti nitamfuata.
Naam. Ndio. Ndio.
Ule wa muhimu kufuata ni ule Mungu alituleta duniani.
Ndio. Asante. Jambo la kwanza, je, tungemfahamu Mungu kama si mitume waliotumwa?
Hapana, hatuwezi kumfahamu Mungu sababu huwezi mfahamu yoyote kama hujaambiwa habari zake.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo aliyetufundisha Mungu ni hao waliotumwa ambaye ni mitume, si ni kweli?
Very true.
Asante. Je, huyu Muhammad ukimpata katika kitabu chako cha Biblia, je, utamwamini?
Yeah, nitamwamini.
Asante. Hapa niko na kitabu cha Biblia ambaye hii inaitwa African Bible, na sisi ni Waafrika, tunajivunia kusoma kitabu ambaye kina asili ya jina yetu. Tunataka kujua, je, muasisi wa dini ya Kiislamu na maana jina ya Kiislamu katika hii kitabu inasemaje? Ndani ya kitabu cha African Bible, kitabu cha Biblia inasemaje?
Sema hivi, maana ya Uislamu, neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha imani katika Allah. Tazama Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Kwa hivyo umepata hiyo habari eh? Kwa hivyo hii dini naambiwa aliyotuletea hii dini ni Mtume Muhammad, sawa?
Kweli kabisa.
Na hii ni kitabu cha Biblia kweli?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo Muhammad katika Biblia habari zake zipo, si kweli?
Kweli kabisa.
Sasa unasemaje ndugu yangu, mfuate Nabii Muhammad kama vile unavyomfuata Bwana Yesu?
Hapo sina tatizo.
Ndio.
Ile ya kweli ni kwamba sisi zote Waislamu na Wakristo tunamfuata Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
You know, Jesus Christ and Muhammad, these were messengers from God.
Ndio. Ndio.
So what is important, it is the message we got from both prophets.
Sawa. Hii message ambaye Muhammad kaleta na Yesu kwa Yesu, is it different ama ilikuwa ni moja?
According to my understanding, kulingana na vile nimesoma Quran na Biblia, it is not one and different thing. It is one thing that Christians and Muslims should follow.
So even the message of Muhammad and Jesus is one. The difference between Muslim and Christian ilitokea wapi? Shida imetokea wapi kama the message ilikuwa ni moja?
Shida, unajua wewe ni binadamu na mimi ni binadamu. Kwa hivyo ule ubinadamu tukiweka mbele ndio inaletanga tofauti.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu na Wakristo utofauti wetu ni ubinadamu walileta, sio Mungu.
Kweli kabisa, sio Mungu, sababu Mungu mwenyewe hakutuumba tukuwe na utofauti, alituumba tupate ukweli na kujua ukweli, tukue pamoja.
So ina maana baina ya Muislamu na Mkristo kuna mmoja kwa ndani ya njia na kuna mmoja alipotea. Am I right?
Very true.
Sasa swali inakuja hapa. Ili tufahamu huyu aliyepotea na huyu ambaye yuko ndani ya njia ni nani, leo tuangalie dini ya Yesu na dini ya Muhammad. Is it different ama ilikuwa ni moja?
Kulingana na binadamu vile wanaiweka ni tofauti.
Lakini kulingana na maandiko yenyewe si tofauti.
Je, dini ya Muhammad na Yesu ilikuwa ni moja ama ilikuwa tofauti?
Sidhani kama ilikuwa tofauti.
Sisi tunaamini Muhammad alikuwa ni Muislamu. What about you?
Pia mimi naamini alikuwa Muislamu.
Muhammad. What about Jesus?
Jesus, kulingana na maandiko alikuwa kwa upande wa kupatiana injili ya Mungu.
Hiyo ni huduma ambayo Yesu aliifanya. Je, dini yake ilikuwa ni ipi?
Hapo kwa kweli kabisa tukizungumzia ile ya kweli na vile tumeambiwa kulingana na Biblia, hakuna dini Yesu alileta hapa duniani na hakuwa na dini hapa.
Kwa hivyo nataka kutuambia Yesu alikuwa hana dini.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu lakini hakuwa na dini aseme ameleta hii dini ndio wa binadamu wafuate hii.
Swali, kwa hivyo kama Yesu hakuwa na dini na hakuleta dini, je, ukimwona mtu akwambie mimi dini yangu ni Mkristo, ameitoa wapi huyo Mkristo wakati Yesu hana?
I think that's a different concoction of doctrine ndio imefanya binadamu aseme mimi niko pande hii ama niko pande hii.
Mkristo akisema I am a Christian, hii jina Christian ameitoa wapi? Na kwa maoni yako Yesu alikuwa dini hana?
I think the word Christian imekuwa derived from the word Christ. Because Jesus Christ, yani jina Kristo ni jina yake. Kwa hivyo binadamu amechukulia hii jina akaiweka kuwa dini.
Oho, fair right. Ndugu yetu anasema Yesu alikuwa hana dini kwa imani yake, lakini binadamu akachukua jina ya Yesu wakaitengeneza dini. Yesu wakaitengeneza dini. Hebu tuangalie katika maandiko kama ni kweli. Kitabu cha Mathayo 1:16.
Mathayo 1
16. Naam.
inasema hivi, kitabu cha Mathayo 1:16 ndio hii hapa.
1:16.
Yakobo alimzaa Yusufu mumeo Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Kumbe Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu mwenyewe
Watu wakachukua jina ya mtu Kristo wakatengeneza nini?
dini.
Je, umeniambia jina lako ni nani?
Mi naitwa Benjamin Mwania.
Je, Benjamin inaweza kuwa ni dini kweli?
Hii ni jina yangu kunitofautisha na ule binadamu mwingine, sababu hatuwezi itwa jina moja.
Sio. Asa ndio Yesu alipozaliwa akaitwa Yesu nani?
Yesu Kristo
Watu wakachukua Kristo wakafanya nini?
dini,
Kumbe Kristo sio nini?
sio dini, ni mwana wa Mungu Yesu Kristo ya Yesu.
Mbali ni nini? Na ni jina ya nani? Kwa hivyo mpaka leo Wakristo hawana nini?
Hawana dini,
Ala. Kama Wakristo mpaka leo hawana dini, Mungu anasemaje ndani ya kitabu cha Timotheo 6 Naam.
Hivi, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na mambo yasiyo ya dini,
Ndio. Tunaambiwa tujiepushe na mambo yasiyokuwa, yaani mambo ambayo si ya dini, tukae mbali nayo.
yasiyo na maana.
Kwa hivyo mambo ambayo si ya dini kwa Mungu haina nini?
haina maana,
Kwa hivyo mambo ambayo ni ya dini kwa Mungu iko na nini?
kona maana,
Lakini mambo ambayo si ya dini haina nini?
haina maana,
Na Wakristo wamesema nyinyi hamuna nini?
hamna dini.
Kwa hivyo itakuwa kwa Mungu hamna nini?
Deni
Na Biblia imesema kama hauna dini kwa Mungu hauna nini?
hauna maana.
Nini maana ya dini? Unaposikia dini maana yake nini?
Kulingana na mimi kuelewa kwangu na vile nimesoma, dini ni kama it's a group yenye inafuata mambo ya Mungu ama mambo ya kiungu.
Ndio. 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 Dini kwa mujibu wa Qur'an na Biblia, dini inamaanisha dini ni katika lugha ya Kiarabu. Ukisikia dini sio Kiswahili, dini ni katika lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili dini maanake ni njia. Unaposikia mimi niko na dini, maanake mimi niko na njia ya kwenda kwa nani? Kwa Mungu. Kitabu cha Ayubu 6:4.
6:4 Ayubu.
Ndio.
Je, njia yako sio matarajio yako?
Je, njia yako sio matarajio yako? Kwa hivyo ukiwa na njia uko na hope, uko na matarajio kwa Mungu, ndiyo.
Na huo uelekevu wa njia zako.
Na huo uelekevu wa njia zako sio matumaini yako. Kwa hivyo ukiwa unasema niko na dini, maana yake kuna njia ya kwenda kwa nani?
Kwenda kwa Mungu.
Na Wakristo umeona wao walichukua jina ya mtu wakatengeneza nini?
Wakatengeneza dini.
Lakini mpaka leo hawana nini?
Hawana dini.
Wasemaje tukupe dini ya Mungu?
Mimi kwa leo sitasema kitu.
Ndio.
Lakini ile nitasema, wewe ukiwa Muislamu, mimi nikiwa Mkristo, kulingana na vile nilipata iko,
Ndio. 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 Ndio.
ile cha msingi ni kuelewa ni lipi Mungu anahitaji wewe na mimi tufanye ndio tujue ukweli.
Ndio. Ndio.
Umesema kulingana na maana ya jina dini ni njia.
Maana ni njia ya kwenda kwa Mungu, ndio.
Tukijua njia ile itakutupeleka mbinguni, hiyo ndio jambo muhimu kwako na mimi,
Ndio. Kabisa. Lakini kufikia hapo tumeona kwamba Ukristo ni jina ya mtu mbali sio nini?
sio dini.
Kwa hivyo Wakristo mko na kibarua ya kutafuta njia ya kwenda kwa nani?
Kweli kabisa.
Na wewe umesema kwa sasa hautasema kitu, lakini utafikiria jambo la kufa.
Najua ukijua ukweli utakuweka huru.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sababu nimejua ukweli, ukweli utaniweka huru, sababu mafikira yangu itakuwa tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo na sisi Waislamu ni kufikisha, tunawafikishia watu. It's up to you ku make decision, ni upande wako, sio sisi tukuamulia.
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Mungu anazaa?
Mungu anaumba vile wewe uliumbwa na mimi nikaumbwa.
Mungu hazai.
Mungu hazai, sababu mimi nikiangalia Biblia na Quran, wakati Mungu aliumba ni hapo mwanzoni aliumba Adamu, na vile aliumba Adamu akampatia bibi mwenye alikuwa anaitwa Eva ama Eve kwa Kiingereza. Kwa hivyo Mungu kibarua yake ya kuzaa ama ya kuumba iliishia hapo, sababu sasa alifanya binadamu akuwe wa kuendeleza kizazi.
Yesu aliumbwa,
Yesu alizaliwa,
alizaliwa ndani ya tumbo, aliumbwa na nani?
aliumbwa kulingana na nguvu za Mungu vile amewekea binadamu akuwe sasa anaweza zaa.
Sasa kuna kitu kimoja unatakiwa unapozungumza na Muislamu. Kwanza sisi Waislamu tunamfahamu Yesu sana zaidi ya mtu yeyote duniani. Alipatikana bila ya baba, ndio Qur'ani inasema. Na Mungu anasema ataitwa Isa Masihi, mtoto wa Maryam. Masihi, anointed one, mpakwa mafuta, aliyeteuliwa. Hii ndio Qur'ani inavyosema, sawa eh? Kwa hiyo Yesu, kuwa wewe umesema kwanza Mungu hazai. Yesu anakuwaje mwana wa Mungu?
Unajua kulingana na Biblia wale wanamkubali Mungu mwenyewe kupitia kwa wale watu walituma wakuje ku propagate the good message from heaven, wao wanakuwa the sons of God. Kwa hivyo Mungu Yesu mwenyewe, sababu hata yeye mwenyewe alitumwa na Mungu, mimi naweza mfananisha tu na one of the sons of God.
Ni kama title.
Yeah, it's title, just title.
Title. Hii ulitoa wapi maneno? Maneno yako mazuri according to which book? Unaamini Biblia?
Mimi naamini Biblia, na ukiangalia kutoka kwa kitabu ya Yohana, ya John, vile Yesu alikuja duniani na vile alikuja mwisho kwenda kitabu ya mwisho.
Wewe unaamini Biblia?
Kweli kabisa.
Wewe na Yesu nani anajijua zaidi? Wewe ukimzungumzia Yesu na Yesu akijizungumzia, nani anajijua zaidi? Ni wewe ndio unamjua Yesu zaidi ama yeye ndio anajijua zaidi?
Najua kweli kabisa, kama mimi nikianza kujizungumzia nitakuwa najielewa kabisa, sababu najizungumzia, sijizungumzii mtu mwingine hapa ama mtu nilikuja kuambiwa habari yake.
Kweli.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajijua kuliko vile namjua.
Tumuulize yeye kama ni mwana wa Mungu.
Tutaweza muuliza kupitia kwa maandiko
Na unaamini Biblia kabisa, huna doubt na Biblia?
na naamini, sababu unajua nilipata imeandikwa tu vile nilipata.
Aya, ndifungulie kitabu cha Mathayo 26:62. Tumuulize Yesu mwenyewe, Yesu wewe ni mwana wa Mungu? Kwa sababu bwana mkubwa hapa anasema Yesu anakuwa mwana wa Mungu Kwa njia ya ama kama title, anasema ni title. Mathayo 26:62. Yesu ni mwana wa Mungu ama ni maneno ya Wakristo? Chapter 26 verse 62.
62 inasema, kisha kuhani mkuu akasimama akamuuliza, je, hujibu neno kwa mstaka wanakushuhudia hawa? Lakini Yesu hakanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, u mwana wa Mungu? Yesu akamwambia, wewe umesema,
Kuhani mkuu anamwapisha Yesu aseme kama yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu anaapishwa, na ukiapishwa unasema ukweli ama uongo?
Nasema ukweli.
Hapa kwa mahakamani, maneno ilipozunguka Yerusalemu, Yesu ni mwana wa Mungu, Bethlehemu, Yesu ni mwana wa Mungu, akachukuliwa akapelekwa kotini, sawa eh? Sasa huko kotini anaulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu. Tujue jawabu ya Yesu alijibu nini? Anaulizwa yeye, huu mwana wa Mungu?
na kuapisha kwa Mungu mzima utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Anayeapishwa ni nani?
Yesu mwenyewe.
Na Yesu ni mkweli mwongo?
Mkweli?
Kwa hiyo anaapishwa aseme kama yeye ni mwana wa Mungu.
Kweli kabisa.
Hebu tusikie alijibu nini?
Yesu akamwambia, wewe umesema juu ya hayo, na waambieni, tokea sasa mtamuona mwana wa mtu, na akija juu ya mawingu ya mbingu.
Yesu anasema mtamuona mwana wa
Mungu. Mtu
na anaapishwa aseme kama yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Maana anajaribu kumwambia majaji, mimi sio mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa, na wewe unasema yeye ni mwana wa nani?
Wa mtu. Wa Mungu.
Tuchukue maneno kauli ya Yesu na Biblia ama tuchukue kauli yako hapa Mlolongo?
Chukua ya Biblia.
Amina, tuchukue kauli yako.
Hapana. Hamtachukulia kauli yangu.
Yesu aliitwa nabii, sawa?
Yes.
Sisi Waislamu tunaamini aliitwa mtume, sawa?
Sawa.
Alitumwa na Mungu, sawa?
Sawa.
Kuja kumuunganisha binadamu na nani?
Na Mungu.
Hii ndio imani yetu. Kusema Mungu ana mtoto ni matusi. Tena Qur'ani ukisoma sura ya 19 aya 85, Mungu anasema na wamekufuru wale wanaosema Yesu ni mtoto wa Yesu mwana wa Maryam ni mtoto wa Mungu. Ni kufuru. Hata mbingu yenyewe haivumilii maneno haya, sawa eh? Kwa hiyo kuanzia leo ukienda nyumbani kakaangu, ujue Yesu sio mwana wa nani?
Wa Mungu. Hapana.
Mimi najua hii imani umelelewa nayo.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu tuangalie andiko jingine hapo. Yohana 1:49.
Moja Yohana 1:49.
Alafu niongee hapa na Rasta pia nimgotee.
Kuna sehemu ya nyumbani kule. Kitabu cha Yohana
Unajua nini? Mnapoenda kanisani mnasomewa andiko ambayo kwamba ziko na reporting speech. Kwa mfano, mimi najua hii andiko umesikia sana. John 3 chapter 16.
16.
Chapter 3 verse 16.
Yeah, very true.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Unaona? Hii ni reporting speech. Hii ni maneno anaeleza Yohana, sio Yesu. Unanipata? Kwa hiyo maneno mnapohubiriwa na wewe kutokea ukiwa mdogo mpaka leo umehubiriwa Yesu ni mwana wa Mungu. Najua hii ni imani, ni ngumu kidogo, lakini nataka nikuongezee andiko kama mbili. Mimi najua utatufuata msikitini leo inshallah, au sio?
Tutaona hayo.
inasema, Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, wewe u mfalme wa Israeli.
Naam. Nathanieli akajibu, Rabbi, naam, naam.
Yesu akajibu,
Yesu anaulizwa kama yeye ni mwana wa nani na kama yeye ni mfalme wa wapi?
Wa Mungu.
wa Israeli.
Wa Israeli.
Tusikie jibu ya Yesu.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mti.
Utaona mambo makubwa kuliko haya. Naam.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa mtu.
na malaika wa Mungu akikwea juu juu ya mwana wa Mungu bana. Hebu angalia vizuri. Inasema juu ya mwana wa Mungu.
Inasema juu ya mwana wa mtu.
Hapana, juu ya mwana wa Mungu.
Simeandikwa
Kumbe anajibu anasema yeye ni mwana wa nani?
wa mtu.
Na wewe hapa Mlolongo unasema yeye ni mwana wa nani?
Si mimi nilipata na nikafuata.
Mungu anaruhusu katika Biblia watu wamwabudu kama wamevaa viatu.
Sidhani juu vile kwa Biblia vile kumeandikwa, kama vile Musa vile alitokelezea Musa, alimwambia atoe viatu juu pahali amekanyanga ni patakatifu.
Ala, na sehemu takatifu ambaye mwanadamu anaomba Mungu inafaa watu watoe nini?
Viatu
Kanisani sehemu chafu au matakatifu?
pahali patakatifu
Because hapo mnaamini mnaongea nani?
na Mungu.
Mbona hawatoi?
Sijui kwa la kwanza
Hiyo ni kosa la ngapi? Ambayo inapatikana wapi?
kwa kanisa
Asante. Lakini Waislamu msikitini wanatoa nini?
viatu
Asante. Wazee wetu wa zamani wa Kikuyu walikuwa naoa mwanamke zaidi ya moja. Kweli uongo?
kweli
Leo Waislamu tumeruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya ngapi?
moja
Je, kanisani leo inaruhusiwa Mkristo kuwa na mke zaidi ya moja?
inakubaliwa.
Katika kanisa ushaona pasta ako na bibi wawili ama bibi watatu?
Ni ngumu, sija ni moja.
Wanaambiwa bibi ni ngapi? Je, hii ni sheria yao ama ni Mungu?
Nafikiria ni sheria yao mimi, sio ya Mungu.
Sio nani? Sasa swali, kama hii mambo yote tumeona Waislamu wanafanya, kwa nini leo Wakikuyu wasifuate Uislamu wakarudi katika ile mila yao ya zamani? Because mila yote tumeona, kutoa viatu, kuoa mke zaidi ya moja, ni mila ya wazee wa Kikuyu wa zamani, na hii ndio mila ya Kiislamu. Sasa unasemaje urudi katika mila ya wazee wa zamani?
Kulingana na vile siku zimeenda na mambo tena ilibadilika, hata hizo miti sidhani siku hizi bana ziko, ni kama walichoma
Ala, kama hiyo miti ilichomwa, leo tuna nyumba ambaye inaheshimiwa, ukienda unatoa nini?
viatu.
Kama vile wazee wa kila chini ya mgumu walikuwa wakitoa nini?
Viatu
Ambaye hiyo nyumba imebaki duniani nyumba gani?
okay, tunasema kanisa ama msikiti,
Msikiti ndio nyumba peke yake, watu wakiingia wanatoa nini?
viatu hawatoi.
Lakini kanisani wafanye nini? Kwa hivyo ili urudi katika dini ya wazee wa zamani na ukaabudu kama vile wazee wetu wa zamani, kati ya kanisa na msikiti, wewe mwenye akili na Biblia utafuata sehemu gani ambayo ni ya kuabudu Mungu wa kweli?
Hiyo ya kutolewa viatu wenyewe kuna vile inasikika, kuna vile inasikika
Inaingia kwa na kati ya msikiti na kanisa nyumba gani wanatoa viatu?
ni msikiti.
Unasemaje urudi katika dini ya asili ya wazee wetu wa Kikuyu?
Sijakuelewa.
Unasemaje turudi katika asili ya dini ya Kiislamu ambayo ni ndio mila wa Kikuyu?
Hiyo tunaweza rudi, lakini sasa wa kurudi ndio hata hakuna.
Sasa kwa mfano mimi nimezaliwa, mama ametoka sehemu ya Central, baba ametoka sehemu ya Ukambani. Kwa hivyo mimi sikuzaliwa katika Uislamu, lakini baada ya kufahamu kama vile nimekufahamisha, mimi nikafanyaje? Wewe unasemaje?
Mimi okay, juu ni kitu pia mimi nimeishi kusikia inanichanganya, so sijui vile mimi naweza sema. Kwanza nifikirie kwanza, nikae nifikirie kwanza.
Kae ufikirie kwanza. Okay, lakini ushajua kwamba mila ya Wakikuyu ya zamani na mila ya Uislamu ya sasa hivi ni ngapi?
Ni moja.
Wakikuyu naamini Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Waislamu wanasema Mungu ni ngapi?
Ni moja.
Kwa hivyo hii ndio njia sahihi ambayo Wakikuyu walikuwa naamini, walikuwa nafuata. Ngai umwe, Ngai utaciaraga, Ngai wa Kirinyaga, Ngai utarĩ na mwana. Leo ukimwambia Mkikuyu hapa anakuambia Mungu ana mtoto anaitwa Yesu, lakini wazee wetu wa zamani walikuwa Mungu afanye nini?
Aha.
Ngai ndaciaraga. Na hiyo ndio Qur'an.
Dada share.
Ukisoma Qur'ani, Muhammad anaambiwa kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad. Kwa Kikuyu anasema Ngai umwe, Ngai utaciaraga, ucio Ngai wa Kirinyaga ndarĩ na mwana, lam yalid ndarĩ na mwana, wala yulad, Ngai utaciaraga na Ngai utaciarirwo. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo hiyo ndio itikadi sahihi ya Wakikuyu wa zamani, na tunaamini namna hiyo, na ndivyo katika Biblia inaamini. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni kazi yako kufikiria kama utafuata ama utafuata, lakini umepata kweli, si kweli?
Ni ukweli.
Karibu sana Rasta. Asante.